Kwenye tawi hili pia tunaye Mzaramo hapa. Mzaramo bana, linapokuwepo shughuli ya Simba bana huwezi ukamkosa. Mkubwa, habari yako?
Safi, hali vipi?
Salama, kwema Mzaramo?
Kwema sana sana.
Jana kwenye tamasha la wenzako mbona hukutokea kuwa support Mzaramo?
Kawaida siendagi siku ya wananchi, siwezi kwenda kwa sababu meo huwa wananiugua, kwa sababu mimi nikienda kwenye mwananchi hata mechi yao yoyote, alafu nikikutana na nyie ndugu zangu huwaga siku zote inakuwa shida. Ina maana huku lazima utawaona watu, huyu kakutia ngumi, huyu nini. Sasa ili kuepuka ile shari unaacha yale mambo, kwa hiyo huwezi kwenda, unaangalia tu huku kwenye TV kitu gani kinaendelea basi.
Mzaramo, jana nimepata fursa kukutana na mashabiki wa Simba wakiwa wametupia kabisa uzi wao wa Simba, na walidai kwamba wamekuja kumuona Aziz Ki, lakini wakadai kwamba eti hana maajabu. Ni kweli wewe hukuyaona hayo maajabu?
Maajabu mimi kwanza wakati mpira unaenda na wao hawakusema kama Aziz Ki anaingia. Kwa hiyo nikawa naangalia sijui yupo au hayupo. Mpira ulivyoisha ndo nikaona anaojiwa, lakini lipsi zote zilikuwa zina damu za Simba. Yaani lipsi zote nyekundu. Sasa nikashangaa huyu imekuwaje? Kazi sikuiona. Hii lipsi imekuwaje nyekundu? Ina maana kumekuwaje? Kwa hiyo hakuna tulichokiona jana. Kwa hiyo tulichokijua sie ndo tunasemaga yale yale kwamba wao kawaida ni kuruka kwao hapa tu chini chini kama kinega, lakini sisi wenzao watu wa mawingu kama kipanga. Kwa hiyo ina maana sisi wala hawatushangazi, tunajua kwenye kimataifa dalili tosha ulioiona jana ndo watakavyofanya vile kimataifa. Wakikutana hapa hapa unaonaga, lakini wakikutana kwenye kimataifa, kwenye jambo la kimataifa unaona wanakufa wenyewe, wanakwambia oh, timu kali ile wa Nigeria, sie tushakutana nao hapa kwenye kimataifa na tunawangoa tu, tunawaondoa vizuri tu, wala hatuwaondoi vibaya, vizuri, hawahisi kuwa wameonewa. Kwa hiyo wao sie tunajua yale ndo maisha yao. Jana umeona baadhi ya watu wametoka washaanza lawama sasa hivi, washaanza jana wengine, oh, Mwamnyeto sijui anacheza kwa naniu, hana msaada na nini, leo wanamsimanga, wakati mwanzo walikuwa wanamsifia. Kwa hiyo yale maana watahamia tena kwa Bangala, watahamia kwa Aziz Ki, tumepigwa wao wenyewe kwa sababu hamna walichokionyesha. Lakini kubwa kuliko kwamba walimtegemea kitu Morrison, wamesahau Morrison alivyokuja kwetu walimpa zawadi gani? Ile zawadi ya mgusha walompa sisi tumemrudishia aende nayo kwao, alafu tukaweka password.
Mzaramo, kama mbona umewapania hivi, lakini umemwongelea Mwamnyeto. Jana Nabi alitengeneza pacha mbili pale kama center back. Alimweka Mwamnyeto akamweka Yannick Litombo Bangala, ambapo tunajua nafasi yake huwa anasimama Dick Job, lakini baadaye akamtoa nje Mwamnyeto akamuingiza Dickson Job, ambapo pacha zikawa mbili kati ya Yannick na Dickson. Unafikiri hiyo ndio ilikuwa sababu ya Nabi kutokupata matokeo katika mechi yake ya kwanza kabisa ya kirafiki?
Yaani mimi ninachosema kwamba Mwamnyeto anamsingizia kwa sababu hata alivyoingia huyo ndo pakacha likawa wazi kabisa, maana kule nyuma kukawa kama jamaa walikuwa wanapiga ndani wanafika, wanapiga wanafika, wanakosa wenyewe tu magoli ya wazi. Ina maana alivyoingia na yule pia ilikuwa vile vile. Unajua beki zao hawa siku zote kama tengala nyanya. Sisi msimu ulioisha tulikuwa hatuna mastreka kabisa wa kufunga. Tunahangaika na hizi winga zetu kufunga. Ndio maana unaona tumefanya mabadiliko makubwa kwenye klabu yetu, kwa sababu tulikuwa hatuna watu wa kuscore, lakini tungekuwa na watu wa kuscore, hii ligi tulikuwa tunaimaliza mapema tu na wao wangelia na kusaga meno. Kwa hiyo ina maana kwenye hiyo ya kusema beki wajiandae, msimu bado au nani, dirisha bado halijafungwa, wasajili tu kama wanavyosema mashabiki wao. Sisi tunachotaka ujue, sisi tuna roho nzuri kuliko chochote. Ndio maana roho nzuri yetu tunawabebaga. Tukienda kimataifa lazima tuhakikishe tunawabeba na hawa wasiojiweza wakiwepo na utopolo. Wasiojiweza wote tunabeba wakiwepo na utopolo. Kwa hiyo ina maana sisi tunawataka na wao kidogo wafate nyendo zetu. Tukiwaambia wajifunze kutoka kwetu wanakuwa wanapinga pinga, lakini kiukweli ili soka liendelee wajifunze kutoka kwetu. Kwa nini Simba anayofika hapa anafungwa? Kama wale wanasema tunawaitaga vibonde, sisi wanakujaga mibabe hapa. Unamuona anakuja Al Ahly. Kama yeye angekuja Al Ahly jana, si anamtia 20 yule? Anamtia 20 kwa Mkapa, kwa beki zile. Al Ahly anamtia 20. Au Kaizer Chiefs, Mamelodi anamtia 20 yule.
MZARAMO, umeiona Viper, umeona aina yake ya mpira inavyocheza. Ni timu inayocheza imetulia, mpira umerelax. Timu hiyo pia ndo inamtoa mchezaji Cesar Manzoki ambaye tunafahamu stori zake zimekuwa kubwa Cesar Manzoki kwa sababu alihusishwa sana na klabu ya Simba. Pengine Simba mkawa mmelamba dume kwa Cesar Manzoki.
Sisi tunachokiona umemwona kama Bobosi, sijui viongozi walishindwa vipi, naye tulimtaka aje na jana akasumbua. Yaani tunachokionyesha sie kidole ni kinajua tofauti na wenzetu. Wenzetu unaona wanavyofanya, lakini unakaa naona mnasifia sana sijui Lomalisa, Joyce Lomalisa, na nikawaona baadhi ya wachambuzi wanasema timu ya taifa yule ndio anacheza fullback ya kushoto. Timu ya taifa Lomalisa achezi. Ngonda Floyd Muzinga anacheza wapi? Wakati tumeona anacheza na Tanzania hapa. Fullback ya kushoto panga pangua ni Ngonda Floyd Muzinga. Ndio fullback ya kushoto ambayo alikuwa ile kipindi tunacheza tano anacheza fullback ya kushoto AC Vita. Kwa hiyo ina maana majina yanakuwa makubwa. Yaani watu wakishacheza huko tayari wana nani ndo wanarudi huku kwenye kutikavu linalokaribia kudondoka wanasema mzuri. Umeona? Lakini kivyo vyote sisi tunajua kabisa kwamba hao wanaosajili wanasajili kwa miemko. Timu yao wanasajili kwa miemko. Kwa hiyo jana sisi tulitaka kuona vitu hakuna. Sasa sisi tunawaalika hadi wao kesho waangalie, kesho Simba Day wataona kazi ya Okra, watakuja kuona kazi ya Okwa, lakini watamwangalia mbichi kabisa aliyopikika upya, kazaliwa upya, Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Lakini pia watamuona Moses Phiri, mtaalamu wa kucheza na nyavu.
Hivi kwa nini mlisubiri mtani amalize sajili alafu nyie ndo mwanze kufyatua vile ambavyo mlikuwa mmevihifadhi?
Kwa sababu walikuwa wanatuongelea sana kila siku Simba sajili ana hela na sisi tumekaa tu, kumbe ile ni pressure. Kwa hiyo sisi tunamsubiri yeye amalize, alafu hii ndio maana nikatoa fursa bana, ligi bado asajili kabisa, yani dirisha halijafungwa, asajili. Kama akusajili uko mbele atapata tabu, kwa sababu si umeona vile bado litashuka zungu pale. Sio kwamba tumemaliza, bado litashuka zungu pale. Kila akiziona nyavu analia, kila akiziona nyavu analia, yani anahamu hizi nyavu nizichezee. Kwa hiyo tunapokwendea sisi ni pakubwa, tunapokwendea ni pakubwa. Kwa hiyo sasa hivi nakwambia msimu huu, unajua sisi tunasikitika sana msimu ulioisha. Msimu ulioisha kweli tulicheka na nyani tukavuna mabua, lakini msimu huu kazi wanayo. Yale mapungufu waliokuwa wanasema sijui nani afungi, sijui Boko ana goli moja, sijui Kagere ana goli 5 za penati, sijui nini. Sasa waseme na msimu huu.